Habari ya uzima.
Salama salama.
Bwana Mkojani.
Eh.
Kama tulivyoongea saa ile pale. Nimekwambia mimi ni alwata ni wa wateja. Hii hapa. Hela iko hapa.
Aha. Vile vile 50,000 50,000 eh?
50 miezi 6.
Eh bwana mkubwa, choo kile pale. Chumba wewe unakifahamu?
Eh.
Unaweza kwenda kumuonyesha hapo au twende tukamuonyeshe.
Eh bwana, sawa sawa. Eh. Twende kaone chumba bwana.
Twende twende twende.
Tukakiona?
Eh.
Haina shida. Ngoja kwanza. Halo. Eh. Basi nakuja sasa hivi. Nakuja. Da, bwana mzee wangu, samahani kidogo. Maana nimepata dharura hapa na inabidi niende sasa hivi. Ila sitochukua muda mrefu. Nafikiri kama dakika 10 tu nitarudi hapa.
Bwana we.
Na kuhusu hicho chumba hakuna wasiwasi, mimi hata kama sijakiona. Kiwe kizuri kiwe kibaya, chumba nakihitaji. Ehe, kwa hiyo kikubwa mimi niwekeni hicho chumba, mimi narudi nalipia na leo leo naingia hapa.
Sawa, hamna shida. Kwani tukukatalie bwana? Haina shida.
Basi samahani sana mzee wangu.
Haina shida, usijali bwana.
Sasa tunakusubiri hapa hapa.
Usijali. Sisi tunakusubiri.
Yaani msijali kuhusu hilo, mimi leo naingia hapa.
Ha?
Haya. Haya, sisi tupo hapo.
Huyu hakika hana tabu.
Haya, uhakika. Hadi dalali kakuweka bondi.
Hana shida. Ana shida kweli na chumba huyu.
Ah, shemeji. Ukiona mtu mzima shemeji analia, hujue kuna jambo shemeji.
Abe shemeji.
Kiukweli kabisa sikutakaga mimi kumwambiaga mtu yoyote mimi nimezaliwaje, lakini hacha nikwambie nimezaliwaje kwa sababu ya kuweza kupata msaada kiurahisi zaidi. Ushanielewa vizuri shemeji? Mimi unavyoona mwenzako nimezaliwa kwa njia ya operation kwa mama yangu mzazi. Ushanielewa? Kwa hiyo mama yangu mzazi mimi ana mshono. Kwa sababu alikatwa tumbo nikatoka mimi. Na ndio maana unanikuta mimi nina fujo, naongea sana kuliko maisha yangu. Mimi maneno yako mengi sana katika mdomo wangu. Hii yote kwa sababu nimeanza kuiona dunia mapema sana. Umeelewa vizuri eh? Shemeji yangu.
Niambie shemeji.
Mimi kitu kikubwa mpaka kimenifanya nikafika hapa nyumbani kwako na huyo rafiki yangu Mambwende. Ushanielewa vizuri? Juu ya mama yangu. Kutokana na hii hali ya mawingu, mvua mvua. Umeelewa vizuri? Basi ile hali yake ya operation mama yangu imerudi tena. Yaani nazungumzia hivyo, mshono umefumuka. Ehe, yani tumboni pale mimi nilipokuwa nimetolewa mimi pale. Nyuzi zimekatika.
Naomba nikupe pole shemeji.
Yaani ilivyo hivi ni hivi baby, kwamba tatizo analoumwa mama yake ndugu yangu ni kubwa.
Ehe.
Mimi mwenyewe binafsi ilishai kunikuta siku moja, labda alikuwa hujui pale nyumbani kwao pale. Mama alikuwa amebeba ndoo. Mama naona ameweweseka, anaweweseka, kaanguka barazani, pap! Damu za masikioni, damu za puani, mpaka damu za puani zimemtoka. Tukamchukua tukampeleka hospitali. Kwa hiyo tatizo ni tatizo endelevu na linajirudia, continuous tense. Kwa hiyo mimi imani yangu mpaka nimemleta ndugu yangu hapa kwa shemeji yake, wewe ndo msaada wetu mkubwa. Msaidie ndugu yetu, mama yake akamtibie.
Sasa mbona leo
Neno lako fupi lakini lina maumivu ndani yake.
ila poa, sio shida. Si unajua mimi nachezesha mchezo?
Najua.
Maana kesho mtu anatoka. Nitakuazimia hela shemeji. Ila make sure kesho jioni unaniletea. Maana saa 10 huyo mtu anakuja kuchukua hela yake.
Umeipata shemeji yangu.
Yaani labda nikwambie tu nikutoe hofu mke wangu au bebi wangu.
Yeah.
Huyu bwana ndo mimi, mimi ndo yeye. Tutairudisha.
Usijali nakwambia niwe baby.
Na uzuri huyu hapo tuna kageto hili moja.
Basi hamna shida. Nitakuazima kesho shemeji, hakikisha saa 10 naipata, maana mwenyewe ni mkorofi.
Ah, sawa shemeji, haina shida.
Kwa vile wewe tu shemeji nimeamua kukupa.
Haya shemeji.
Haya sawa.
Pokea baba. Hesabu yenyewe.
Nimetumia.
Ah, Mungu akubariki sana shemeji.
Usijali shemeji.
Bwana, tusichelewe kwa tuende hospitali tuwaana.
Sawa shemeji, mpe pole mgonjwa.
Ah, haina shida.
Haya.
Umesikia mpenzi wangu Jasmini, mimi nakushukuru sana. Hapa umezika. Ingawa umenipa likizo, ile likizo inaniuma na inanitesa kama ulikuwa hujui. Umeelewa baby? Sasa nimejipanga na najipanga huko. Nikirudi tu Ramadhani ikisha na kutolea barua. Sasa nakuomba kitu kimoja. Kwenye barua hapo hapo tunaomba tuishi hapo hapo kwenye barua.
Na nikasema hakuna kitu kama hicho.
Jasmini.
Ndio hivyo.
Mungu anakuona najua.
Wewe ondoka bwana wewe.
Haya.
Haya.
Bwana Goze, mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa kunisaidia.
Ndio.
Maana mimi naweza nikasema wewe ndio rafiki wa kweli. Unajua mtu anayekusaidia kwenye kipindi cha shida, huyo mthamini sana.
Mimi nikwambie kitu ndugu yangu. Bwana Kibonye.
Sisi binadamu tumeumbwa kusaidiana kwa sababu najua kabisa kwamba leo kwako, kesho kwangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Allah ametuongoza hivyo tuwe tunasaidiana. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo, ni jambo la kawaida.
Maana umenifaa sana, maana ulivyoniazimia hii simu nilikuwa sina jinsi ndugu yangu.
Aha. Sasa ndugu yangu, maana mimi ulinishtua sana ile simu yako bwana, njoo njoo, nikajua labda kuna kitu gani, kumbe jambo hilo tu. Basi jambo la kawaida shehe wangu.
Maana mimi nimepata simu nyingine. Sasa nikasema hata si vyema nisipokurudishia simu yako. Nikasema basi nikurejeshe simu yako, ndio maana nikakupigia simu ili uje uchukue simu yako.
Basi hilo ni jambo zuri shehe wangu, maana unajua kuna mwingine unaweza ukamwazima kitu ndo akafanya tena cha kwake, hata kama atapata kingine, lakini kurudisha anakuwa mzito. Lakini kwako wewe shehe wangu, mimi nimekukubali katika hilo.
Unajua si wengine Uislamu ndio watufanya tuwe na imani hizi.
Ndio, ndio.
Lakini mwingine kweli alikuwa na uwezo hata akasema nimepata nyingine, ile nyingine akasema niuze nitatue matatizo yangu.
Ni kweli kabisa.
Maana mimi nilikuja pale nyumbani pia nikakuta mlango umefungwa.
Aha. Sasa maana mimi bwana kiukweli pale nyumbani pale yule mzee kidogo nimehitilafiana naye. Si unajua tena nyumba za kupanga hizi, jambo dogo linakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nilitoka kidogo kwenda kutafuta sehemu nyingine ambayo naweza nikajistiri. Nimeenda kumtafuta dalali na dalali nimempata pale hapo mtaa wakati hapo juu. Nimezungumza naye dalali na ameniambia chumba kipo, yani bado kwenda kukiona tu.
Mimi kwanza nikupe pole ndugu yangu, maana mitihani iliyokutana nayo na hizi nyumba za mjini zitakupanga hizi zina mitihani, sikwambie mtu.
Da kweli bwana.
Maana sisi tunashukuru kitu kimoja, wazazi wetu wametujengea majibanda hapa mjini. Maana isinge kwa hivyo, maana hii stara kubwa, hakuna kitu kinachoumiza hapa mjini kama kodi bwana.
Da, Nyi bwana hongera yako bwana. Hongera yako kwa sababu si bwana wazee wetu wamejenga kijijini huko. Iringa huko ndani ndani kabisa. Kuna sehemu moja huko inaitwa Isimani sasa shehe wangu. Bora nyinyi wazazi wenu wamejenga mjini huko bwana.
Tusiongee sana. Mzigo wako.
Bwana mimi nashukuru sana shehe wangu. Kwa sababu nimekupa kitu kama na kimerudi kama nilivyokupa.
Maana mimi Mimi kikubwa nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Maana nasema siku mbili hizi mimi nasafiri. Maana tuseme ni leo ndio safari. Naenda zangu Tanga, wajua tena si wengine watoto wa Kitanga tushazoea Ramadhani ikisogea tu. Idi tuenda kulia nyumbani.
Aha. Wanasemaga mtu kwao.
Sasa ndugu yangu sasa itabidi abaki hapa hapa nyumbani.
Aha.
Si unajua yule ndugu yangu mwenye midevu.
Madevu yule.
Okay. Bwana Aldadi atakuwepo hapa maana kidogo yeye mambo hajamuendea vyema.
Basi haina shida shehe wangu. Mimi naona hili swala limeisha.
Kwa hiyo bwana, chumvi nataka afadhali. Afadhali. Jamani, nimeshapata mteja kwenye chumba changu, msiende mbali mkaja kusema kwamba oh, sio nimeiba fedha, sio na nini. Nataka yule bwana aje kuangalia chumba na nyie mpo. Na mnatoka sasa hivi. Mkatoe vitu.
Sikia ngombe kitu kimoja babangu. Sisi tumepambana, tumehangaika, tumetafuta shilingi 50,000 plain. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo hapa nilipo nina 50,000 mfukoni. Nataka niongeze shilingi 10,000 ili iwe shilingi 60,000. Alafu tu tumelipa kodi ya miezi miwili. Si shida kodi?
Oye, ona alivyokuwa mpumbavu. Kweli tuache 300,000 sasa hizi. Tuchukue 50,000. Wewe unaweza? Hebu ongea wewe bwana.
Faza, babu ni nyumba.
Yaani kweli mmetoka, kuna hela ya maana hapa.
Baba ni nyumba.
Mnatoka na 50,000?
Tuelewe sisi ni vijana wako, tunatafuta. Kuna leo kuna kesho.
Ehe.
Ukumbuke utu baba, tumekaa na wewe. Tumekaa muda mrefu.
Muda mrefu, yaani mimi.
Tumepata 60,000 tunakukabidhi wewe ili tuendelee kuishi baba yangu. Tunakuomba dalali, tuombee baba.
Alafu kingine baba mwenye nyumba.
Yaani iko hivi, labda niwaambie kitu kimoja. Tayari msije mkanivunjia mimi uaminifu wangu kwa wateja zangu. Nimeshamhakikishia chumba kipo na anakuja kulipia.
Subiri baba.
Miezi 6.
Nikwambie kitu kimoja tu mzee wangu. Sisi tushakaa hapa kwa muda mrefu. Tuna mazoea na wewe.
Ndio.
Tushazoea fujo, tumezoea malumbano. Kuna muda mwingine tunakupiga, kuna muda mwingine unatudhulumu hela zetu za bahasha, kuna muda mwingine unatunyanyasa kwa maneno yako ya ovyo ovyo.
Kuna muda mwingine unatamani yani mwenyewe upigwe watu au upige watu. Kuna muda mwingine unatamani makasiriko.
Yaani tunapenda ule amshapopo yako.
Sasa nasema hivi, jamani, jamani, jamani. Nasema hivi. Hiyo amshapopo. Dayo, dayo. Mnapenda kupigwa, sisi kupigwa. Bahati yenu, nguvu zimeniishia kwa sababu ya kufunga. Ndio luchia tofali. Vipi bwana?
Sawa.
Safi.
Naleta ujinga hao.
Unaleta ujinga. Njoo nivute basi.
Pumbavu.
Bwana Salim, Sheikh Salim. Kiukweli kabisa wazo lako la mara ya kwanza uliotugea, sio baya, lilikuwa ni zuri, lakini ni wazo ambalo linaonekana kabisa au kuweza kufikiria mbali. Kwa sababu tumejaribu kwenda mpaka pale kwa bwana Mkojani, tukampelekea shilingi 50,000. Bwana kakataa katu katu.
Kakataa kata kata.
Usiniambie mimi, mwambie huyu sasa.
Yaani kwa kifupi kakataa kata kata kuikubali ile 50,000. Mpaka nikamwambia ndugu yangu chumvi nyingi, ili wazo mbona limekuwa common sense, yani ni wazo la kipumbavu kabisa.
Wewe mjinga nini wewe?
Bila
Sio wazo la kipumbavu, ni wazo bado liko sawa, ushanielewa? Lakini ni kwamba umeelewa vizuri Bwana Salim, tunahitaji bado msaada mwingine wa pili. Sheikh Salim, tusaidie sisi bwana, vijana wako.
Kwa hiyo ile wazo la kipumbavu au sio?
Amna tu brother Salim, mimi nimelopoka, kuna hali ya kulopoka tu mimi.
Na hicho ndo kinachokuponza bro. Unalijua hilo? Lakini ile jambo si umelianzisha mwenyewe. Sasa linakushinda vipi kulimaliza? Bwana nisikilizeni. Mimi kama nilivyowaambieni, kama huo msaada umegoma kwa upande huo, mimi niseme tu nisiendelee kuharibia, yani nisiendelee kuharibu funga yangu. Kama wazo langu lilikuwa ni la kipumbavu, kwa upande wangu nime give up.
Give up nini?
Yaani sihusiki tena kwenye hilo. Kwa jambo mmelianzisha limalizeni wenyewe. Umeelewa eh?
Salimu, wewe usiwe na hasira, usiwe na roho ya kike. Hapo sasa umeleta roho ya kike.
Tuheshimiane basi.
Yaani nazungumza tu kitu.
Mimi nakuheshimu. Nimekwambia msaada wangu umeishia hapo, sitaki tena. Sasa hivi unakoelekea bro.
Basi sawa, sawa.
Brother Salimu, hapo kuna ubinadamu.
Nisikilize basi. Jambo ambalo lipo umelibananga mwenyewe. Mwana kulifind?
Mwana kuligeti.
Sawa, kumbe jibu unalo.
Wewe sikia nikwambie kitu. Ushaelewa?
Na mwanangu huyu mnafiki, mimi nakwambia huyu mnafiki.
Mnafiki. Kwanza inaonekana alikuwa anatusaidia au sio bwana, baadaye atafute sifa. Ushaelewa vizuri kwamba nimewasaidia mimi wale, umeelewa vizuri?
Hawa si ndo wanasaidia watu afu baadaye wanang'onga kichogo au wanajisifia, ndo hawa.
Yaani mtu kama mtoto wa kike kwamba jambo dogo tu mwisho wa siku anaanza kuanza kumind na mind kitu gani? We vipi wewe?
Uchevu.
Oya, sio maana umezingua.
Hamna, mimi labda nikwambie mimi sina macho minne kama nilivyokuambia, mimi na macho matatu. Mimi na mtu mnafiki namuona kwa jicho la tatu.
Twende hivi.
Twenzetu.
Sawa.
Haina shida.
Twende zetu hivi.
Haina shida.
Umeelewa vizuri?
Yaani nimekwambia, niliwaambia kwamba leo ndo siku ya kuonyeshana ukenge. Maana halisi ya ukenge ndio huu. Au sio? Si unajifanya wewe mama. Tulia nikunyoshe. Eh bwana mzee Mwiru, hapa jambo liko vizuri, chumba ndo hiki hapa.
Naam.
Hawa mabwana hawa ndo walikuwa wanakaa chumba hiki alafu wananisumbua.
Oh.
Bwana mabalaa juu ya mabalaa. Mabalaa ni mengi. Leo ndio mwisho wenu, is over, mtakuwa mnaishia kuniona kwenye video tu katika maisha yenu. Maana mkubwa, angalia ukubwa wa chumba kama unakufaa. Unaweza kuangalia chumba chako.
Sawa bwana mkubwa, mimi ngoja nikiangalie.
Wewe tulia.
Ha? Mke wangu, wewe unafanya nini huku? Wewe mbona mwanamke mkali? Njoo huku.
Bwana, sema kimeumana.
Kimeumana.
Sema kimeumana.
Kimeumana eh.
Mbona mshati? Mbona na vyombo kwa shangazi yako, kwa shangazi yako hapa?
Bwana, shangazi yake huyo.
Nini?
Haya.
Huyo.